Karibu ndani ya studio na Jovin Story, endelea kusubscribe. Leo nimekuletea tukio la kweli ambalo limetokea katika nchi za ughaibuni na hakika litakushangaza. Ikiwa kabla sijaendelea kukujuza ukweli wa stori hii, nikurejeshe nyuma kidogo. Kama tunavyojua wazee wetu wa zamani, ulipofika muda kumposa mwanamke, utabaini kuwa wake zao waliokuwa nao si wale ambao waliwachagua kwa dhamira zao. Hili natumai hautanipinga, ndivyo ilivyokuwa desturi tangu hapo kale. Kisasa ulipoendelea, ndivyo ambavyo desturi hizo zilivyoendelea kupunguzwa makali. Kijana yoyote yule ukitaka kumtafutia binti, kweli ni kuwa ni lazima mtakosana, na kama mzazi hautakuwa makini, unaweza ukaitwa mchawi au pewa hata majina ya ajabu ajabu. Ni kitu gani ambacho nataka nikuoneshe ndani ya tukio hili? Kijana mmoja katika nchi za ughaibuni, ulipofika muda kwa ajili ya kuoa, basi ndugu zake pamoja na wazazi wake walidiriki kumtafutia mwanamke ambaye waliona kuwa ni sehemu ya ubavu wake. Siku moja kijana huyo aliitwa kanisani kwa ajili ya kwenda kumthibitisha mwanamke huyo ambaye hamjui na wala hawafahamiani naye kabisa. Na njia walioitumia binti huyo baada ya kufika kanisani, ukiangalia anaonekana mchungaji katikati yao ambaye ameshika Biblia kwa ajili ya kutoa kiapo baina ya watu hawa wawili.
Oh my gosh. Drop the mask.
She's beautiful.
Drop the mask.
She's beautiful.
Ndipo ambapo kijana huyu aliposhangaa, na kwa kuwa ni mtu wa kubezabeza, ndipo ambapo mchungaji alipomthibitishia na kusema, mke huyu ni mzuri na ni sehemu ya hatima yako. Andika komenti yako hapo chini, ukashauri nini juu ya tukio hili.
What are we waiting for, really?
You know, there is another wedding after this one, and I think we should probably go ahead and do this.
That's what I'm trying